Kilio cha muda mrefu ya changamoto ya barabara kuwa mbovu kwa wakazi wa Fuoni Kibondeni sasa inaelekea kutatuka. Ni baada ya mwakilishi wa jimbo hilo la Fuoni Yusuf Hassan Idi kufika na kuzungumza na wananchi wa jimbo hilo kwa kuwataka kuwa na subra, kwani jambo hilo wanalifanyia kazi. Wakizungumzia changamoto hiyo ya barabara, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa changamoto hiyo ni ya muda mrefu na inawakwamisha vitu vingi vya msingi ikiwemo huduma za hospitali kukosekana kwa wakati na wanafunzi kukosa masomo kwa wakati unaostahili na hata huduma nyingine kukosa kabisa.
Tulitoa malalamiko yetu kwenye magrupu mingi ambayo yanaathirika na barabara hii. Nadhani mara ya kwanza tulizungumzia kuhusiana na madaktari, jinsi gani wanavyoathirika na kupata tabu kwenye uwasilishaji wao wa kazi zao. Madaktari wetu tunawategemea Fuoni Kibondeni ni wingi wanatoka nje ya Fuoni Kibondeni. Wengine wanaishi mjini, wengine wanaishi maeneo nje ya mji, lakini wanatumia barabara hii kwa kwenda kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo imekuwa ni ugumu, imekuwa ni uzito kwa madaktari hawa kufika hata hospitali. Vile vile tumezungumzia kuhusiana na walimu. Walimu wetu wa Fuoni Kibondeni wingi tunategemea kutoka nje ya Fuoni Kibondeni. Kwa hiyo mwalimu anapotoka kwake, mfano anaishi mjini, anaishi Mwera, anaitegemea barabara hii kwa ajili ya kufika kule ambapo anafanya kazi. Walimu wengine wanatumia vyombo vya baskeli, walimu wengine wanakwenda kwa miguu, wengine wanatumia Vespa na mapikipiki na vyombo vingine vya maringi mawili. Kwa kweli wanashindwa kufika hata mashuleni wakiwa safi, wanashindwa kufika mashuleni wanaanguka manjiani, wanashindwa kufika mashuleni kwa ajili ya kwamba barabara ni mbovu na ni mbaya kabisa, hairidhishi. Na wapi wanaathirika? Sisi ndio tunaathirika, kwa sababu mwalimu anapotoka nyumbani kuweza kuja shuleni, kuweza kuja kusomesha, anatakiwa akutane na mazingira ambayo atakuwa ni mazuri kidogo, ambayo ni kuridhisha, na ndipo ambapo atafanya ile kazi yake kwa uweledi. Lakini anapokosa kukuta mazingira mazuri kidogo, ye mwenyewe mwalimu anaanguka. Nimekuta mwalimu juzi tu kaanguka na baskeli pale. Na vile vile tunawakuta wanafunzi jinsi wanavyochafuka, jinsi wanavyopata tabu katika madimbu ya maji. Kifupi wanashindwa kufika mashuleni na kukaa shuleni na kuweza kufanya masomo yao kwa uweledi vizuri. Kwa hiyo tukiwachukulia mama wajawazito hawa ndugu zetu wa kike ambao wanakutana na mazingira magumu wakati wa kujifungua, wanahitajiwa kufanywa transfer kutoka hapa Fuoni Kibondeni kuelekea hospitali nyingine. Inakuwa ni shida sana kwa kweli kuweza kufika mahospitalini, na wengine wanafika kujifungua mabarabarani na tunawakuta.
Kila Jumapili kama leo naenda kuwashughulikia watoto, kuwapa elimu ya udhalilishaji watoto wangu wa baraza ambao naenda skuli ya Kibondeni. Ilikuwa ni changamoto kubwa kuhusu barabara, lakini leo nahisi nimepatiwa ufumbuzi hili tatizo la barabara. Kuja mheshimiwa mwakilishi akatuambia kuhusu tatizo letu la barabara liko njiani kwa kumalizika hilo tatizo la barabara. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile changamoto ya barabara ishapatiwa ufumbuzi.
Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais aweze kuiangalia zaidi njia hii, na ikiwezekana alete mpaka baadhi ya watu kuja kuweza kuikagua njia hii na hizi aweze kuthibitisha na hizi kauli ambazo tunazizungumza. Tunashukuru leo tuna mheshimiwa mwakilishi hapa, bado kaungana na sisi wananchi wake kwa ajili ya kuitetea njia hii. Wamepita wawakilishi wingi, wabunge wingi, hataki kukumbusha huko. Ahadi nyingi wamezitoa kwa ajili ya barabara hii. Na barabara hii imeleta mtihani kidogo, kwa sababu ilikuwa tayari imeshazungumziwa mpaka barazani kuhusiana na kutengenezwa barabara hii. Sijui mambo yale yamefikia wapi kuhusiana na hili. Lakini tunazungumza leo kwenye serikali nyingine ya awamu ya 8. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa muweze kuliangalia kwa huruma, kwa sababu ikiwa kiongozi utakosa huruma, huwezi ukaweza kuendelea katika madaraka yako, kwa sababu wananchi wanakuangalia wewe kutokana na imani yako, kutokana na huruma yako, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi bila kuwa na huruma.
Akizungumzia changamoto hiyo, mwakilishi huyo amesema kuwa kilio cha wananchi hao amekisikia kwa muda mrefu sasa na sasa wanalifanyia kazi, hivyo amewataka wananchi hao kuwa wastahimilivu kwa kipindi hichi cha mvua, kama hapa anavyofafanua.
Kweli sisi uongozi wa jimbo tayari tulikuwa tushaanza kulifanyia kazi changamoto hii ya barabara kutoka Jumbi sokoni hadi skuli ya Fuoni Kibondeni. Na kwa kweli tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano pamoja na wakala wa barabara katika kuliweka sawa barabara yetu hii ya Jumbi hadi skuli ya Fuoni Kibondeni, na tayari wenzetu tayari wameshaipima, na tunachokisubiri sasa hivi ni gharama za utengenezaji wa barabara hii, na mara tu baada ya kupata gharama halisi zile za matengenezo ya barabara, basi sisi uongozi wa jimbo kwa kushirikiana na wenzetu wakala barabara, basi kilio chao cha wananchi hichi tutakinyamazisha kwa kuitengeneza barabara yao hii kwa njia ya kifusi. Kipindi hichi cha hali ya hewa cha mvua, kwa hivyo utengenezaji wa barabara sio muda rafiki sana na utengenezaji wa barabara. Kwa maana sisi tunachowaomba kwamba wavute subra hadi mvua zitakapomalizika, basi pale na tutakuwa tushapata makisio ya utengenezaji wa barabara hii, basi pale ndo wakati mwafaka sana wa kuweza kuzitengeneza barabara hizi za ndani.